Mtazamaji wa PDK Generation, leo tumepata bahati ya kukutana na mtaalamu ambaye ni nutritionist lakini pia ni dietitian. Kwa wengi mtakuwa mmesikia haya majina labda kwa mara ya kwanza au mmeshawahi kuyasikia lakini hamjajua kazi za hawa watu ni zipi kwenye jamii na katika matibabu, hasa katika matibabu. Hatujazoea sana kumuona huyu dietitian na shughuli zake katika vituo vingi vya afya ama hospitali, lakini leo kwa sababu tumempata dada Glory Benjamin, atakwenda kutuelezea kuhusu taaluma hii na umuhimu wake kwenye afya na kwenye matibabu kiujumla, wanakuwa wanafanya kazi gani. Dada Glory Benjamin, karibu sana katika channel hii ya PDK Generation.
Asante, Mr. Pius.
Okay, sasa kwa kuanza labda ningependa utufahamishe tu na uwafahamishe watazamaji wa PDK Generation hii taaluma ya nutritionist na dietitian ni vitu gani na tofauti zake ni tofauti kati ya mtu ambaye labda ni nutritionist na ambaye ni dietitian, tofauti zake ni nini, kwa maana ya wanafanya kazi za namna gani hasa katika sekta hii ya afya?
Okay, asante.
No.
Taaluma za watu wote hawa wawili ni wote ni maafisa lishe.
Okay. Maafisa lishe.
Ehe.
Okay.
Kwa wanavyofahamika, serikali inafahamika hivyo, imetoa hilo jina, lakini kuna utofauti mmoja ambao ni mkubwa kati yao wawili.
Okay. Okay. Okay.
Wote wanahusiana na masuala ya chakula na lishe kwa jamii, kuanzia kwa watoto wadogo, akina mama wajawazito, watoto, vijana wadogo, watu wazima na wazee.
Okay. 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 Okay.
Wote wawili wanahusika na jamii kwa ujumla, lakini utofauti utakuja mmoja katika magonjwa. Mmoja anakuwa amekuwa trained, tunaweza tukasema, zaidi katika magonjwa au lishe katika magonjwa, ninaweza nikasema hivyo.
Okay. Lishe katika magonjwa.
Naam.
Okay.
Yani katika kudeal na magonjwa kwa ujumla. Daktari, unapoenda kwa daktari ukapatikana una tatizo au changamoto fulani, vitu ambavyo vinaweza vikaendana ili wewe uondokane na hilo tatizo au liishe kabisa au lipungue kwa kiasi kikubwa au uwe tu comfortable, ni vitu mbalimbali.
Okay. Okay.
Unaweza ukashangaa ni madawa, unaweza ukapewa labda ukapitishwa katika procedure fulani kama ni upasuaji au vinginevyo. Lakini pia kuna vitu vingine kama lishe. Sasa hapo ndo inapoingilia, au mazoezi kwa mfano, maana kuna baadhi ya magonjwa lazima ufanye mazoezi fulani fulani ili uweze ukapona vyema.
Okay.
Kwa hiyo lishe inaingia hapo.
Ambaye huyo ni nani sasa anaifanya hivyo vitu?
Huyo ambaye anafanya hivyo anaitwa dietitian.
Dietitian.
Ndiyo.
Okay.
Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anafahamu jinsi magonjwa mbalimbali mpaka yaje kumpata mtu wa rika fulani, imekujaje kujaje, na yeye atatumia chakula fulani au chakula kipi kiasi fulani katika nyakati tofauti na katika mazingira gani, ili iweze ikamsaidia apone vizuri na kwa haraka na apunguze complications tunaita, ambazo zinaweza zikatokana na magonjwa hayo fulani fulani.
Okay. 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 Aha. Kwa hiyo unataka kusema kwamba nutritionist ama huyu afisa lishe ni kama anakuwa general, alafu huyu dietitian anakwenda kupata mafunzo zaidi kwenye matibabu sasa ambayo yanatakiwa yahusishe lishe ama aina ya chakula ambacho anatumia.
Yeah. Ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo.
Okay. So kwa Tanzania labda mtu akitaka kusoma hizi courses, especially ya dietitian, nutrition, nafikiri vyuo vingi kama SUA I think wanayo, lakini dietitian sijasikia sana.
Ndio.
Kwa Tanzania kuna chuo ambacho kinafundisha mambo hayo ya kama mtu anataka kuwa dietitian?
Kipo.
Okay.
Naona serikali waliona kuna uhaba Wa wataalam hawa.
Okay.
Kwa hiyo ikaanzisha fani hii katika chuo cha Dodoma, chuo kikuu cha Dodoma, UDOM, University of Dodoma.
Okay. UDOM. Okay.
Kwa hiyo kozi hii iko pale.
Aha.
Kwa kama mtu anahitaji kwenda kwa ajili ya mafunzo zaidi anaweza akaenda pale kwa ajili ya degree, lakini sio, hamna diploma wala certificate bado, lakini ngazi ya degree ipo pale.
Okay, degree. Okay. Ah, na ina muda mrefu au ni aha, ina muda mrefu, okay.
Hapana, haina muda mrefu. Nafikiri ina miaka 3, kwa hiyo watu nafikiri bado wako mafunzoni kwa sasa.
Aha, okay. Na hii ni dietitian tunasema, sio nutritionist.
Yes. Vyote viwili.
Inaitwaje?
Hii ni combination nafikiri.
Inaitwaje? Aha.
Bachelor of Science in Nutrition and Dietetics kama sijakosea. In Clinical Dietetics.
Aha. Okay. Kwa hiyo hawa sasa wanaweza wakaenda kufanya kazi kwenye mahospitali.
Ndiyo, kwenye mahospitali na utofauti kama ambavyo tumezoea mara nyingi Watanzania wanafikiria kwamba maafisa lishe wanafanya kazi tu na akina mama wajawazito na wale watoto wadogo ambao wana utapiamlo.
Aha. Mhm. Mhm. Aha.
Hii dhana nafikiri kidogo inahitajika ibadilike, kwa sababu hawa ni watu ambao wataenda hata kama umevunjika mguu tuseme, lakini kuna kirutubisho ambacho unahitaji ili mguu wako upone haraka.
Okay. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo huyu ndo mtu ambaye atakuja kukusaidia kufanya hivyo.
Mhm. Mhm. Okay.
Kama una malaria unashindwa kula, tunafanyeje au kuna njia gani ambazo zinaweza zikafanyika ili wewe upate kirutubisho kwa njia moja au nyingine? Sio lazima kula kwa mdomo.
Uwe mjamzito, kwa hiyo sio lazima kwa wajawazito na watoto, hata sisi.
Hapana, hata nyie.
Okay. Kwa hiyo kama nina malaria alafu nikawa sina appetite na nini, wewe unajua cha kufanya yaani nile nini labda ili nipate appetite au unataka kumaanisha nini hapa?
Namaanisha kwamba kuna magonjwa ambayo hayajawa linked moja kwa moja na chakula.
Mhm. Okay.
Tukiachana na magonjwa ambayo yasiyoambukizwa kama kisukari, pressure, magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, kansa.
Mhm.
Tukiachana na hayo, kuna yale ambayo
Mhm. Ambayo hayo sasa yako link moja kwa moja na chakula kwa kiasi kikubwa.
naam, kwa kiasi kikubwa.
Aha.
Lakini tukiachana na hayo, kuna haya ambayo mara nyingi chakula huwa sio ishu kubwa, lakini chakula kina sehemu yake.
Okay.
Kwa mfano hizi ishu za malaria au mtu amekuja na pneumonia, lakini unaweza ukashangaa pneumonia yake anashindwa kula kwa siku kadhaa, labda tuseme siku 7 mpaka siku 10.
Aha. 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 Aha.
Kuna namna ambavyo ukishindwa kula kwa kupitia mdomo, kuna utaratibu mwingine huwa unafuata baada ya hapo.
Aha.
Tukiona kwamba wewe huwezi ukala kwa mdomo, tunafanyeje?
Okay. Aha.
Kikubwa ni kwamba virutubisho viingie kwenye mwili wako ili mwili utumie ile nguvu na virutubisho ili uweze ukapona haraka.
Ah. Ili uweze ukapona haraka.
Naam. Kwa hiyo mtaalamu huyo anahusika pia kwenye masuala kama hayo.
Aha. Okay. Na wako kiasi gani labda kwa roughly kwa Tanzania hao wataalamu wa dietetics ama dietitians wako wa kutosha ama ni wako wa kuhesabu ambao wanahesabika wachache kwa maana nyingine?
Kwa habari nilionayo mpaka sasa, wataalamu hawa ni wachache kwa ninavyofahamu.
Okay. Aha.
Siwafahamu wengi.
Okay.
Hawazidi 10 ninaowafahamu mimi.
Aha, lakini wewe ni mmoja wao, ni dietitian pia.
Ndio.
Aha, okay.
Hawazidi.
Okay, hawazidi 10. Kwa hiyo
Kwa ninaowafahamu mimi.
kuona wafahamu wewe.
Kwa bado tupo. Bado kuna uchache hapo.
Like kuna uchache kwa maneno mengine. Aha. Na mnahitajika huko hospitali hasa ukizingatia kwa sasa hivi the issue hii ya non-communicable diseases ambazo zinaletwa na hizi lifestyle ikiwemo namna watu wanavyokula kwa maana ya lishe kwa ujumla.
Naam.
Kwa nyie kwenye kabla hata ya kwenda hospitali, bila shaka mnahitajika sana kwenye jamii kushauri namna ya kula, mtindo mzuri wa maisha na nini, lakini pia kwenye hospitali watu wakishaumwa mna role ambayo mna play pale, especially kwenye hizi NCDs, kwa sababu tumeshasema kwa magonjwa ambayo sio NCD.
Ndio.
Sasa kwa hizi non communicable diseases ambazo ni magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza kama shinikizo la damu ama kisukari, hospitalini mnakuwa mna play part gani pale?
Kitu cha kwanza kuna lile kundi, kwa mfano labda naomba niongelee, nianzie kwenye swala la kisukari kwa mfano.
Mhm.
Kuna lile kundi la kisukari la wagonjwa ambao hawajapata bado kisukari, lakini wako kwenye Borderline tunawaita, wanakaribia kupata kisukari,
Okay. Wale ambao ni pre-diabetic.
pre-diabetic. Wagonjwa hao kuna kikubwa, tafiti zimeonyesha ya kwamba ni vitu vinavyoweza kuwasaidia ni marekebisho ya mtindo wa maisha. Kwa hapa tunaongelea masuala ya chakula pamoja na mazoezi.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo chakula kina play sehemu kubwa ili wao wasiingie katika kuwa na kisukari au diabetes.
Kisukari sasa. Kwa that means watu inatakiwa wanacheki mara kwa mara ili wajue kiwango cha sukari ambacho kiko kwenye damu, ili wajue kama wanakaribia kuingia kwenye hiyo kuwa na kisukari, kwa maana wako kwenye pre-diabetic, ili sasa waweze kuonana na nyie muweze kuwashauri cha kufanya ili wasiende huko.
Ndio. Naam.
Wanaweza wakarudi huku kwenye hali kuwa normal.
Inawezekana.
Ah, okay.
Inawezekana.
Mnafanyaje?
Kuna marekebisho tu ya chakula, kiasi cha chakula ambacho mgonjwa anakula au mtu anakula, muda wa vyakula, muda gani anakula chakula, kiasi gani anakula.
Aha. Okay. Okay.
Hivyo ndo vitu viwili vikubwa ambavyo huwa vinaweza vikasaidia mtu akaondokana na hiyo adha ya kuwa diabetes au diabetic.
Okay. Okay.
Ndio. Hakuna dawa, ni labda tu niwatie wasiwasi, nisiwatie wasiwasi watazamaji au wasikilizaji. Hamna dawa ya kwamba ukiwa pre-diabetic kuna dawa ambayo unapewa au vitu gani, hamna. Ni mtindo tu wa maisha, kuna mambo unahitaji ubadilishe katika maisha yako, alafu mambo huwa yanaenda.
Especially kwenye ulaji na mazoezi. Ama tuseme dawa yenyewe ni mazoezi na aina ya vyakula, namna ya kula.
Especially yeah, naam.
Okay. Okay. Hiyo ni kwa diabetes umesema.
Ndio, na inategemeana pia na uko karibia kiasi gani, maana hiyo borderline au pre-diabetes tunayoita ni asilimia yake ni kama kuna vipoint kama 10 hivi.
Na aha.
Kwa hiyo inategemeana wewe uko mwanzoni sana au uko mwishoni sana. Kwa hiyo kulingana na mtu na mtu itategemeana sasa hicho kiasi cha chakula ambacho wewe unapewa ni kiasi gani. Yes.
Okay. Na ugonjwa mwingine tofauti na kisukari? Kwenye shinikizo la damu vipi? Maana imeonekana pia vijana tunaanza kupata hii hypertension katika umri huu mdogo.
Yeah, kwa pre-hypertension na yenyewe pamoja na pre-diabetes, hivyo vyote viwili vinahusiana na hayo marekebisho ya mtindo wa maisha. Ila tunapoingia sasa kwenye diabetes au kisukari na shinikizo la damu, hapo pia kuna sehemu kubwa ya chakula kufanya kazi. Hiyo sasa inamaanisha ya kwamba ili wewe uondokane na zile adha au complication ambazo zinakuja na magonjwa hayo, inabidi dawa na chakula na mazoezi. Vyote vinaenda kwa pamoja.
Okay. Kwa pamoja.
Yaani vyote vinaenda sambamba.
Aha. Sasa huyu mtaalamu ambaye ni dietician anaingia wapi hapo sana sana? Kwa sababu kama nimeshajua ni mazoezi pamoja na vyakula, siwezi nikagoogle tu alafu au labda nikaanza kufanya jogging, nikakimbia tu, nikaacha labda kula wali usiku kama wanavyosema, ikawa imetosha, ikawa hakuna haja ya kwenda kumtafuta dietician.
Yeah. Okay, ni swali zuri. Kwa bahati mbaya sana hakuna kiatu kimoja ambacho kinamtosha kila mtu.
Okay.
Na ninaposema hivyo namaanisha ya kwamba kiasi cha chakula ambacho wewe unakula haimaanishi ya kwamba na mtu mwingine akila kitamfaa, yani sukari zake zitakuwa vizuri. Mambo hayako hivyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo labda tuseme ya kwamba wewe umepatikana leo una sukari ya asilimia fulani, na kaka yako labda akawa pia na kisukari ya asilimia hicho hicho. Kiasi cha chakula ambacho wewe utakula na yule atakula, hata kama mnatumia dawa moja, matokeo yake ya damu au kiwango cha sukari kwenye damu vinaweza vikawa tofauti, kwa sababu kila mtu mwili wake unaweza ukareact tofauti.
Aha, okay.
Kwa maana hiyo basi, yani haiwezekani kusema ya kwamba mimi tu nitajiamulia ya kwamba sasa hivi niache kula wali au niendelee kula au nipunguze kiasi fulani.
Ah.
Ili ujue unahitaji msaada wa Mwongozo, yani unahitaji tu mwongozo ili ujue unaanzia wapi, kwa sababu ni safari ndefu kidogo ili kujua kiasi fulani kipi, yani exactly kinakufaa wewe.
Okay. Kiasi pamoja na aina, sio?
Sana sana kiasi, sana sana kiasi, hicho ndo kikubwa.
Aha. Sana sana ni kiasi. Okay. Okay. Aha.
Aina inakuja baadaye, itategemeana sasa na severe, how severe kisukari chako kipo severe kiasi gani.
Okay. Aha.
Yes.
Okay, ndo itakuja hiyo issue ya aina.
Yeah. Naam.
Okay. Sasa kwenye haya mahospitali yetu nyie mnakuwa mna intervene katika sehemu gani? Kwa maana ya mgonjwa akishakuja anaanza kumuona dietitian ama anamuona daktari, anakwenda anachukua dawa ndo anakuja kwenu, ama nyie mnafanya kazi kwa namna gani na wataalamu wengine waliopo katika mahospitali kwa dietitian specifically?
Okay, ni swali zuri pia. Mara nyingi huwa wagonjwa hawa huwa wanaanzia kwa daktari kwa sababu ndo first contact. Baada ya pale sio lazima aende kuchukua dawa, maana sasa hivi naona ya kwamba na teknolojia iliyopo, daktari akiandika dawa unaweza ukaziona kwenye system, kwenye mfumo.
Kwenye mfumo. Okay. Naam.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo anakuja kuwaona wataalamu wengine.
Okay.
Mmoja wapo ni mimi ambaye ni dietitian, unaenda kumuona mtaalamu wa masuala ya chakula na lishe, lakini pia kuna wataalamu wengine kama madaktari wa macho, kwa sababu pia kisukari kina athari pia na macho, kunahitaji mtaalamu wa hivyo.
Aha. Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo ndo unakuja kumuona dietitian, kwa sababu inahitajika baadhi ya vipimo, ufanye vipimo of which mara nyingi daktari huwa anavifanya.
Okay.
Na dawa
Daktari au anaweza kavioda kwa mtaalamu wa maabara sasa kwenda kupima.
ndio maana inahitajika uende maabara upitie vipimo fulani, na inategemeana na hizo dawa ambazo utapewa, ndo tunaanzia hapo.
Okay, sasa huyu mtaalamu wa huyu dietitian akikosekana hapo, unahisi nini kitampata? Nini kinaweza kawapata baadhi ya wagonjwa especially wa hizo NCDs, non communicable diseases, magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza? Kukosekana kwa dietitian inaweza ikasababisha madhara gani?
Kukosekana kwa wataalamu hawa huwa inasababisha ya kwamba namba moja, mgonjwa.